182,000 ni jambo ambalo litasikitisha sana watu waweze kupatiwa title deed kisha baada ya masiku wapelekwe makotini kwa sababu walishindwa kulipa ile 182,000. Na ni wengi hapa ambao watashindwa kuweza kulipa amana ile. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali kuu waweze kuconsider and say that they are waiving that amount ya kuweza kulipwa to nil so that everyone has a title deed like any other Kenyan.
Ulisaidia IDPs kuwa settle, ukasaidia pia watu wa Sacco wa Kofi, ukasaidia pia Mumias na pesa. Mimi pia naunga mkono kiongozi mwenzangu aliyosema mambo tumeyapokea kwa mikono miwili, lakini watu wetu ni walalahoi. Mheshimiwa Uhuru, tunataka ufanye ile calculation yako, utumie formula zako uweze kuwapunguzia wananchi hawa. Tunajua unaweza, na maadamu mchuzi ushaupika na unaupika vizuri, wacha watu waule na upate full credit. Na kupata full credit ni kuwapunguzia, kwa sababu hawataweza hiyo.
Hawa watu walioko kwa Waitiki, Mheshimiwa Rais, ni maskini, ni maskini kabisa. Hawa ukiwaambia walipe 50,000 ni kama umewatatiza sasa. Kwa hivyo naomba, na nina imani Mheshimiwa Gavana pia atakuja kuzungumzia upande wake. Kwa hivyo naomba hawa wape tu hati miliki bila hata ndururu kutoa wao.
Kama wengine wameungana na watu, hata mimi naungana na watu. Watu wasilipe hata ndururu, wapewe shamba zao.
Hiyo pesa lazima ilipwe. No, lazima tuambiane ukweli, lazima irudishwe. Hamkutupatia kura. Vizuri tuseme, unajua mimi uongo sipendi. Hamkutupatia. So we have to have this money.
Ikibidi kwamba kuna malipo fulani, ikibidi kwamba kuna malipo fulani, serikali ya County Government of Mombasa is willing to negotiate with your government, tukubaliane mkataba, tutachangia vipi kwa niaba ya watu wa Likoni.